Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Mwendo Gani Nyumbani, nipende kukukaribisha tena kwa mara nyingine katika mfululizo wa mada zetu za unabii wa Biblia, ambapo tumekuwa tukijifunza unabii wa Danieli na unabii wa Ufunuo wa Yohana. Leo yako mambo kadhaa ambayo tunakwenda kujifunza tena, tukianzia pale tulipokomea wakati uliopita, tutasogea mbele kidogo. Na ninaamini kupitia mambo haya ambayo tutajifunza leo, utabahatika chini ya Roho Mtakatifu kumwelewa Mungu zaidi kuliko juzi, kuliko jana. Na sasa nikukaribishe kwa namna pekee, fuatana nami kila hatua tuweze kujifunza pamoja kutoka kwa Yesu. Na kabla hatujaanza, na tuombe. Baba Mtakatifu, jina lako takatifu na litukuzwe. Saa hii tunakuomba utupatie Roho yako Mtakatifu ili awe pamoja nasi katika kipindi hiki tukijifunza kutoka kwako. Tusaidie kuelewa mada hizi katika jina lake Yesu. Amen. Mtazamaji na msikilizaji wangu, wakati uliopita tulikuwa tumekomea tukiangalia Danieli sura ya kwanza na lile fungu la kwanza ambalo linazungumza ya kwamba Danieli alikwea kwenda Yerusalemu kule Yuda katika mwaka wa tatu wa Yehoyakimu wa kumiliki kwake, naye akaenda akahusuru mji wa Yerusalemu. Tukajifunza kwamba kutokana na uvamizi huu wa Wababeli kuivamia Yuda, hii ilipelekea Yuda kupoteza mambo manne. Jambo la kwanza, Yuda ilipoteza ufalme wake. Jambo la pili, Yuda ilipoteza mfalme. Na jambo la tatu, Yuda ilipoteza patakatifu ama ikapoteza ibada kwa lugha nyingine. Lakini jambo la mwisho ambalo ni jambo la nne, Yuda ilipoteza raia wake, kwa sababu wale waliokuwa wanaitwa raia wa Yuda baada ya uvamizi wa Babeli walichukuliwa mateka kwenda utumwani, na sasa walikuwa wakiishi utumwani kama watumwa. Lakini usisahau ya kwamba yuko Danieli ndani yake miongoni mwa hao watumwa. Huyu ni rafiki wa Mungu, naye Mungu anamwandaa kwa ajili ya kazi takatifu, kazi ambayo itasimama miaka na miaka baadaye, katika miaka mingi ya baadaye. Huyu anaomba juu ya mambo hayo manne yaweze kurejeshwa. Kwa hiyo Daniel katika maombi yake kila wakati akiomba, angetamani kuona siku moja ufalme wa Yuda urudi. Lakini katika maisha yake yote anayoishi kama mtumwa, angetamani kuona mfalme akirejea tena Yuda na si Babeli tena chini ya Nebukadreza, si Nebukadreza kama mfalme wao tena. Lakini alitamani wakirudi tena kumwabudu Mungu katika mlima Moria. Na jambo la mwisho, anatamani mateka wangeweza kurudi Yuda. Kwa hiyo Daniel ni mwombaji. Anaomba kila wakati Mungu aweze kuhitimisha uteka, mambo hayo manne yaweze kurudi. Anaomba kurejeshwa kwa ufalme, anaomba kurejeshwa kwa mfalme, anaomba kurejeshwa kwa patakatifu, lakini pia anaomba mateka waweze kurudi nyumbani. Sasa msikilizaji na mtazamaji, unabii wote wa Danieli sura ya kwanza mpaka sura ya 12 ni majibu ya Mungu kwa maombi ya Danieli juu ya urejeshwaji. Na hapa hata usitumie nguvu kubwa kuweza kuwaza kwamba unabii wa Danieli unaonesha kitu gani, umekuwa mgumu sana. Tafakari juu ya mambo manne tu. Urejeshwaji. Kumbe kitabu cha Danieli kinahusu kuyarejesha mambo yaliyopotea baada ya Babeli kuivamia Yuda. Kwa hiyo unabii wa Danieli wote sura ya kwanza mpaka sura ya 12 ni majibu ya Mungu kwamba ufalme utarudi, mfalme atarudi, lakini patakatifu patarejeshwa tena au patatakaswa. Na jambo la mwisho, raia wanaoishi kama mateka katika nchi ya kigeni watarudi nyumbani tena saa ikiwadia. Sasa mtazamaji na msikilizaji, majibu ambayo Mungu anayajibu katika kitabu cha Danieli yako tofauti kidogo na Danieli jinsi alivyoomba. Na hapa wengi ndipo wanapokuja kukosea kidogo na kuona kama unabii wa Danieli ni mgumu sana. Lakini kumbuka kitabu cha Danieli kinahusu urejeshwaji. Na urejeshwaji huo ni kwa yale mambo manne yaliyopotea. Mungu anamhakikishia Danieli kwa kuleta sura nyingi kwamba hayo yote unayoyaomba hakika yatarudi. Isipokuwa Mungu anajibu kwa namna iliyo tofauti kidogo na anavyoomba Daniel. Hebu tutazame kidogo huo utofauti ambao uko jinsi Daniel anavyoomba na namna ambavyo Mungu anajibu. Kumbuka ya kwamba Danieli anauona uteka wa Yuda. Manake Danieli yanaomba kuisha kwa uteka mahalia. Danieli anauona uteka wa taifa la Yuda. Lakini kwa upande wa pili Mungu anautazama uteka wa sayari yote dunia. Ukielewa hapa ni rahisi sana kuelewa unabii wa Danieli. Narudia tena. Danieli anauona uteka wa taifa la Yuda na anaomba urejeshwaji wa mambo ya kimwili, yaani mambo mahalia yale ambayo ameyapitia yeye uzoefu. Lakini Mungu yeye anauona uteka wa sayari yote dunia. Kwa Danieli anapoomba ufalme wa Yuda urudi na mfalme kule Yuda atawale na hekalu liweze kurejea tena pamoja na ibada zake, pamoja na raia walio utumwani warudi Yuda, Mungu yeye anaitazama sayari yote dunia iliyo katika uteka. Kwa hiyo majibu ya Mungu anapomjibu Danieli hajibu kimahalia, yeye anajibu katika namna ya kuirejesha sayari yote. Kivipi? Historia ya sayari yetu iko katika sehemu mbili. Hilo ni muhimu uweze kujua. Historia ya sayari yetu dunia ipo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Hii ni wakati ambapo dunia ilikuwa shwari na kila kitu kilikuwa kikamilifu, na kusudio la Mungu lilikuwa namna hiyo kama dunia ilivyo katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Mungu alikusudia dunia ikae hivyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya sayari yetu ni Mwanzo 1 na Mwanzo 2, dunia ikiwa shwari na kila kitu kikiwa shwari. Lakini sehemu ya pili ya dunia yetu ni kuanzia Mwanzo 3 mpaka kwenda Ufunuo sura ya 20. Hiki ni kipindi kingine ambacho mwanadamu ameondoka nyumbani, ametoka mahali alipotakiwa awepo, amekwenda huko nje kwenye country, ameenda kuishi huko nje mashambani ambako amejipeleka yeye mwenyewe. Ili uweze kunielewa vizuri, nipende kusema hivi. Mwanzo 1 na Mwanzo 2, dunia iko nyumbani, iko paradiso, iko katika makazi ya Edeni. Lakini Mwanzo 3 mpaka Ufunuo sura ya 20, raia wametoka nyumbani, wamekwenda huko kwenye utumwa, wamekwenda katika mazingira ambayo Mungu hakukusudia kwamba waweze kukaa huko. Sasa Mwanzo 3 mpaka Ufunuo 20, tayari kile kitendo cha kutoka kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, tumepoteza mambo mengi hapo. Na sasa hayo mambo waweze kutafakari ni mambo gani? Hebu ngoja nikutajie. Jambo la kwanza ni lile lile ambalo lilipotea kwa wana wa Yuda. Adam na Hawa walipotoka kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2 kuelekea Mwanzo 3, moja, walipoteza ufalme. Mungu alikuwa amewapatia ufalme wa dunia hii, lakini wao kwa kule kuhama makazi yao ya awali, kuondoka nyumbani, kutoka kwenye kusudi la kwanza la uumbaji wa Mungu, tayari wakapoteza ufalme. Lakini jambo la pili, wakapoteza mfalme. Nenda kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 8 na lile fungu la 5, tutasoma fungu la 6, fungu la 7 na lile fungu la 8. Kitabu cha Zaburi sura ya 8, tutaanzia lile fungu la 5, tutaendelea mpaka lile fungu la 8. Neno la Bwana linasema hivi. Zaburi sura ya 8 fungu la 5 anasema, nianze fungu la 4. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Kondoo na ng'ombe wote pia, namna wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyotukufu jina lako duniani mwote. Kwa hiyo Adamu aliwekwa awe mfalme, na kule kutoka kwenye bustani ya Edeni, kuondoka kwenye maisha ya paradiso, kuondoka kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo 2, kuhama kwenda Mwanzo sura ya 3, safari ndefu inayokwenda mpaka Ufunuo sura ya 20, tayari alikuwa amepoteza haki yake ya kuitawala dunia hii. Kwa hiyo tayari ufalme umepotea na mfalme mwenyewe amepotea. Jambo la tatu ambalo lilipotea ni hali ya kutokuwa na hatia. Hali ya kutokuwa na hatia, innocence. Hii ni kipengele namba 3 ambacho Adamu alipoondoka nyumbani kwenda huko nje alipoteza hali hii ya kutokuwa na hatia. Na kilichomfanya aweze kupoteza hali hii ya kutokuwa na hatia ni kwa sababu aliamua kufuata maelekezo batili. Endelea kufuatilia kwa makini, utajua ninamaanisha nini. Jambo la kwanza nimesema ufalme Adamu alipoteza. Jambo la pili mfalme mwenyewe akapotea, na jambo la tatu ni hali ya kutokuwa na hatia, na hii ilijitokeza baada ya kufuata maelekezo batili. Na shetani alianza safari ya maelekezo ya hovyo toka wakati huo kwa vizazi vyote vya Adamu. Lakini jambo namba 4 ambalo tulipoteza au wazazi wetu walipoteza, wakapoteza makazi yenyewe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kinaonesha hivyo kwamba Adamu na Hawa walipoteza makazi yao katika bustani ya Edeni. Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 22, neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda mti wa uzima akala akaishi milele. Fungu la 23, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Sasa mtazamaji na msikilizaji, unaona hapa sasa Adamu anapoteza makazi yake ya awali. Tayari mambo manne hapa yanajitokeza katika sayari yetu mara baada ya kupita kutoka katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2 kuhamia kwenda Mwanzo 3 kwenda Ufunuo 20. Tunaona ufalme unapotea, mfalme anapotea, hali ya kutokuwa na hatia inapotea, na jambo la nne, anapoteza makazi yake ambayo Mungu alikusudia aweze kukaa hapo. Sasa anapotolewa bustanini, anapokwenda katika makazi mageni, anakutana na mambo mageni. Na hayo mambo mageni, anakutana na kifo, anakutana na maradhi, anakutana na njaa, anakutana na maumivu, anakutana na vilio. Lakini akapoteza pia mti wa uzima. Sasa tukirudi katika unabii wa Danieli, yeye Danieli anaomba warudi Yuda, anaomba Mungu awasaidie waweze kurudi Yuda. Lakini kumbuka, Mungu anajua ya kwamba wakirudi Yuda bado urejeshwaji haujawa kamili. Kwa wakati Danieli anaomba juu ya Yuda, Mungu anakuja kujibu katika namna ya juu zaidi. Huyu mwombaji anaomba ombi mahalia, lakini anayejibu anajibu katika namna ya kiulimwengu mzima. Kwa hiyo ombi la Danieli ni loko, ni mahalia, lakini jibu la Mungu ni la kiulimwengu, yani ni global. Hapo ndipo tofauti inapokuja, na ndio maana wengi wanakuja kuchanganyikiwa sasa wanaposoma unabii wa Danieli. Sasa huyu mwombaji yeye anaomba warudi Yuda, anaomba warudishiwe ufalme wa Yuda, lakini Mungu anapojibu anajua hata akirudisha ufalme wa Yuda, ni kweli anaweza kufanya hivyo, na hata hivyo alifanya, kwa sababu walipomaliza miaka 70 walirudi tena Yuda, lakini ule urejeshwaji si kamili. Kwa nini si kamili? Mungu anajua hawa watarudishiwa ufalme, lakini ufalme huo hautakuwa na uhakika wa kuwa na amani kesho.
Kwa sababu Yuda anarudishiwa ufalme, lakini Babeli bado ingali hai, Misri bado ingali hai. Kwa hiyo inawezekana wakarudishiwa ufalme leo, kesho wakanyang'anywa tena ufalme na Wababeli au na Wamisri au na taifa jingine lolote lile. Kwa Mungu anasema bado mataifa mengine yangali yapo, hawezi akarudisha ufalme wa Yuda, ama hawezi akalemewa na mzigo wa kurudisha ufalme wa Yuda ili hali mataifa mengine bado yangalipo. Kesho yanaweza kakusanya majeshi na silaha yakaingia tena Yuda, yakanyang'anya ufalme kwa mara nyingine tena. Kwa Mungu anahangaika na vitu vinavyodumu, anahangaika na vitu vya milele, wakati ambapo amani na usalama utakuwa hauna wasiwasi miaka yote ya milele. Lakini jambo la pili, Danieli anaomba wapate mfalme, lakini Mungu yeye anajua hata hao wakiomba wapate mfalme, mfalme huyo anaweza asiwaongoze katika haki. Aliwahi kutokea Sauli ambaye katika utawala wake Israeli walijuta, walilia. Sasa Mungu anajua ni kweli Danieli anaomba mfalme aweze kurudi Yuda, asiwe Nebukadreza tena, lakini anaweza kujitokeza mfalme ambaye wakalaani na wakajuta kwa nini wako na mfalme wa namna hiyo. Lakini jambo la tatu, wanaomba warudishiwe ibada Moria. Lakini Mungu anajua shetani bado hajafa. Wanaweza karudishiwa ibada Moria, wakafanya ibada, lakini bado shetani angali yupo, anaweza akawa anapenyeza vitu vyake vya kishenzi kama alivyokuwa anafanya kwa kupitia wafalme akina Ahabu, wake zao akina Yezebeli walikuwa wanachukua ibada za Foinike, ibada za Sidoni, walikuwa wanazileta Yerusalemu. Kwa anajua ni kweli wanaweza kaomba ibada iweze kurudi kule Moria, lakini bado shetani hajafa, watumishi wake bado wangali hai, wanaweza kapenyeza tena ibada za kishenzi zikaivamia Yuda. Na jambo la nne, wanaomba warudi Yuda. Sasa yeye Mungu anaangalia mbali zaidi. Mnaomba mrudi Yuda, sawa Danieli, nimekusikia. Lakini kule Yuda unakoomba muweze kurudi, bado kule ni mateka. Kwa sababu Yuda ni sehemu ya sayari yote dunia ambayo ni mateka. Kule Yuda kuna kifo pia. Kule Yuda pia kuna maradhi. Kwa hiyo bado urejeshwaji naweza nikafanya, lakini urejeshwaji huo bado hautakuwa kamili kwa sababu bado tu katika kivuli cha laana. Kwa sasa msikilizaji wangu, unabii wa Danieli ni majibu ya muombaji Danieli juu ya mambo manne yaliyopotea. Lakini Mungu jinsi anavyojibu, anajibu katika namna ya kuirejesha sayari yote dunia, sio Yuda peke yake. Mwombaji alikuwa anaomba ufalme wa Yuda. Mungu anajibu juu ya kurudi kwa ufalme wa Mungu katika dunia hii. Wakati mataifa yote na falme zote ambazo hazitatishia tena ufalme wa Mungu zitakapokuwa zimevunjwa vunjwa zote, ufalme wa Mungu utasimama. Na huo utakuwa ni ufalme wenye uhakika na usalama wake utakuwa ni wa milele. Wakati Danieli anaomba mfalme aweze kurudi Yuda, Mungu hajibu mfalme wa Yuda kule Yudea, kwa maana ya kule Yerusalemu. Anaomba juu ya Mungu anajibu juu ya ujio wa aliye mfano wa mwanadamu Yesu Kristo kuja kuitawala dunia hii. Lakini wakati Yuda inaomba juu ya kurejeshwa kwa ibada ili wapate mawasiliano sahihi na Mungu na kuweza kumwabudu vizuri tena katika mlima Moria, Mungu anakuja kujibu akitaja wakati pale ambapo atakapolirejesha neno lake na mafunuo yake dhahiri kwa wenye mwili, na kila mwenye mwili atamjua, maana shetani hatakuwa na nafasi tena ya kulificha neno la Mungu tena. Mungu atarejesha ukweli wake uliokanyagwa chini. Na jambo la nne, wakati Danieli anaomba warudi Yuda, Mungu yeye anajibu urejeshwaji ulio kamili wakati tutakaporudi katika Kanaani ya mbinguni, ambapo tena hatutanyemelewa na magonjwa au matatizo ya maisha, tukiishi katika maisha ambayo ni murua na yenye mwafaka na amani idumuyo milele yote. Kumbe sasa waweza kujifunza kitu. Danieli anaomba urejeshwaji wa kimwili, Mungu anajibu urejeshwaji wa kiroho. Anajibu juu ya siku za baadaye kabisa, wakati dhambi na wenye dhambi watakuwa hawapo tena kuitishia dunia hii.
Si mbaya kuomba mambo ya kimwili, lakini sio hitaji letu kubwa juu ya mambo ya kimwili. Leo waweza kuomba uponyaji kwa sababu unaumwa, lakini si jambo la msingi katika maisha haya. Jambo kubwa kuliko yote ni kuomba dhambi na maradhi yote ya dhambi yakome katika maisha yetu. Mioyo yetu itakaswe. Kama tukifanya hivi, Yesu akikaa ndani yetu, basi uponyaji wa kimwili ni nyongeza, na hiyo hauhitaji kuomba. Ukiwa na Yesu, ukiwa na amani ya moyo, hiyo tu inatosha. Mungu anaweza kukuongezea na uponyaji wa kimwili kama anahitaji kufanya hivyo. Na wengi sasa leo wanang'ang'ana kupata uponyaji wa kimwili huku wakiacha uponyaji wa kiroho. Sasa mtazamaji wangu, ili Daniel aweze kuamini kwamba yote ambayo Mungu anakuja kumwambia, ili aamini kwamba hayo yote yatatimia, basi kitabu cha Daniel kinagawanywa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni nabii. Sehemu ya pili ni masimulizi ya historia yanayoonesha jinsi Mungu anavyotenda katika maisha ya waaminio. Kuna masimulizi ambayo yapo katika kitabu cha Danieli yanahitaji kumdhihirishia Danieli kwamba Mungu ni mwenye mamlaka na Mungu anaweza kufanya mambo yote, hasa katika mchakato wa kuwaokoa wale watakaorithi wokovu. Utakutana na visa vikubwa sana ambavyo vinaonesha kwamba Mungu ni mshindi siku zote. Utakutana na kisa cha Daniel, cha marafiki wa Daniel kutupwa katika tanuru la moto. Mwisho Mungu anajitokeza kama mshindi. Hivyo ni visa ambavyo vipo. Utakutana na Daniel kutupwa katika tundu la simba, lakini simba hawakufanya kazi. Ili Daniel aweze kuamini kwamba yajayo ni hakika, anapitia kwanza uzoefu wa mambo ya kimwili ambayo hayo anamuona Mungu akiwa mshindi, na hayo yanamuhakikishia kabisa kwamba hakika hata unabii wa hayo yanayokuja yatatimia hakika. Na mimi nikisoma unabii wa Danieli, ninapotazama jinsi Mungu alivyojidhihirisha kuanzia katika tanuru la moto. Kwanza ukianza na wale vijana wanne katika kutojitia unajisi kwa chakula cha kifalme, jinsi ambavyo mwisho wa programu ya miaka mitatu walionekana wakiwa na akili, ninatambua kwamba Mungu aliwaongoza. Ninapokuja katika tanuru la moto, wanatupwa katika tanuru la moto vijana watatu, lakini mtu wa nne anajitokeza kuwaokoa, wanakuwa washindi. Unamwona Daniel akitupwa katika tundu la simba, lakini bado simba wanafungwa vinywa vyao. Mungu ni mshindi daima. Sasa Daniel baada ya uzoefu huo, hayo yalikuwa yanamtia shime kwamba hata katika nabii zinazohusu matukio ya baada ya miaka mingi baadaye, awe na uwezo wa kuyaamini na awe na uwezo wa kuyahubiri. Sasa sehemu inayohusu nabii, nabii zingine zipo katika namna ya historia, lakini nabii zingine zipo katika namna ya maelezo yenye mafumbo. Kwa mfano, unabii wa Danieli una Danieli 2, ni unabii unaotolewa katika namna ya historia kwa kupitia sanamu ya Nebukadreza. Lakini tuna Danieli 7, tuna Danieli 8, ambayo hiyo Danieli 8 inaendelea mpaka Danieli 9. Kwa hiyo hilo ni fungu namba 3 katika nabii zilizopo kwenye kitabu cha Danieli. Halafu pia tuna fungu namba 4 la unabii ambalo utangulizi wake upo katika Danieli 10, inaanza hapo inashuka mpaka Danieli 12 fungu la 4. Kwa hiyo sehemu ya kiunabii, sehemu za kinabii ni Danieli 2, Danieli 7, Danieli 8 ikiishia Danieli 9 na kisha Danieli 10 ikikomea Danieli 12. Hayo ndiyo mambo ambayo yanapatikana katika unabii wa Danieli. Hebu nirudie tena ili upate kunielewa vizuri. Nimesema unabii wa Danieli unajibu maombi ya Danieli. Maombi hayo yanalenga kujibu vitu vinne vilivyopotea: ufalme, mfalme, patakatifu na raia kurudi nyumbani. Ila Mungu yeye anapojibu, anajibu katika namna ya kuirejesha sayari yote dunia, sio wale mateka tu waliokuwa wanaishi Yuda. Mungu hahitaji kulirejesha bara la Afrika peke yake, hahitaji kulirejesha bara la Amerika peke yake, wala bara la Australia, wala bara la Ulaya ama Asia Mungu anahitaji kuirejesha sayari yote dunia. Kwa hiyo Danieli 2 inajibu ya kwamba ufalme utarudi. Lakini Danieli 7 ni unabii unaokuja kwetu kwa wanyama wanne. Unajibu ya kwamba Yesu Kristo ndiye atakayetawala katika ufalme ule uliotajwa kwenye Danieli namba 2. Basi Yesu Kristo anatajwa kama mmoja aliye mfano wa mwanadamu, ndiye atakayetawala. Na hapo yameongezwa mambo kadhaa katika Danieli 7. Huyo aliye mfano wa mwanadamu atakapotawala, atatawala akiwa na raia ambao wametakaswa na neno lake, na hilo neno utalikuta katika Danieli 8, neno ambalo limekanyagwa hata chini, linaitwa kweli iliyokanyagwa hata chini, ambayo itarejeshwa. Kwa hiyo kweli ikirejeshwa, watu hawa ambao wanataka kuwa raia katika ufalme wa huyu aliye mfano wa mwanadamu watapimwa kwa hilo neno, watapita katika mchakato wa hukumu, na wakipita katika mchakato wa hukumu, atakayeshinda atapata fursa ya kukaa na Kristo katika Kanani ya mbinguni. Kwa hiyo tuna Danieli 7, tuna Danieli 2, Danieli 7, Danieli 8 na 9 na kisha Danieli 10 mpaka Danieli 12. Danieli 8 inahusu ukweli uliokanyagwa au patakatifu palipoachwa ukiwa patatakaswa, ama patakatifu palipochafuliwa patatakaswa, sambamba na kauli nyingine ambayo pengine huwa hatuizungumzi mara nyingi, kweli kukanyagwa hata chini. Danieli 8 inahusu kwamba ukweli huo utarejeshwa ili wale wanaotaka kuwa raia kwa huyo aliye mfano mwanadamu atakapotawala waweze kupimwa kwa ukweli huo utakaorejeshwa. Unajua hapa tunajifunza kwamba atakaporudi Yesu hatamuonea mtu yeyote. Neno lake kwa wakati wetu linaeleweka, na Mungu ameruhusu lieleweke ili asiwepo hata mmoja atakayetoa udhuru kwamba mimi nilipotea kwa sababu nilikuwa katika giza, sikuijua kweli. Tunaishi katika nyakati nzuri mno katika historia ya dunia yetu. Neno la Mungu limerejeshwa, lakini haya tutayatazama katika nyakati, maana unabii wa Danieli ulitaja nyakati na miaka wakati mambo hayo yatakapotokea. Lakini tukija mwishoni kabisa katika Danieli sura ya 10 kwenda Danieli sura ya 12, hii inaonyesha kwamba raia watarudi nyumbani. Na this time, muda huu sio Yuda alikokuwa naomba Danieli, hapana, isipokuwa ni jibu kwamba watu wote wanaoishi kama mateka katika sayari hii dunia, Mungu atawarejesha mahali pao pa nyumbani. Tunaishi hapa duniani ni kama tuko exile, tuko ukimbizini, tuko mateka, tuko kizuizini. Mungu ataturudisha tena katika nchi yetu ya nyumbani. Sasa msikilizaji wangu, tunapokwenda kuhitimisha, leo tumejifunza mambo hayo tena, tukieleza muhtasari wa mambo hayo. Wakati tutakaokuja tutaanza sasa katika Danieli 2 kuijifunza hatua moja hata hatua nyingine, kuona ramani ya wakati jinsi inavyoeleza kuelekea katika mipaka ya umilele. Na tunajivunia unabii wa Danieli na Ufunuo. Si kwamba unabii huo wenyewe ni bora kuliko nabii zingine kama walivyoandika akina Isaya, maana nao pia waliandika juu ya habari za urejeshwaji. La hasha. Unabii wa Danieli na Ufunuo ni kwa sababu wenyewe ulitaja miaka, ukieleza ya kwamba kuanzia tukio hili mpaka tukio hili patapata miaka kadhaa, kuanzia tukio hili mpaka tukio hili patapata miaka kadhaa. Ndiyo maana sasa tunao ujasiri wa kuamini kwamba tunasogea karibu sana na nyumbani kwa sababu ya miaka ambayo Mungu aliitaja katika unabii ule wa Danieli. Sasa unabii wa Danieli 1 mpaka Danieli sura ya 12, mimi binafsi kama ningeambiwa nitoe muhtasari unamaanisha nini? Ikiwa ningeambiwa nitoe muhtasari unabii huu unamaanisha nini? Ningesema hivi: Danieli 1 mpaka Danieli 12 inasema hivi: Mungu atausimamisha ufalme wake na Yesu Kristo atatawala, na raia wake watakuwa ni wale waliotakaswa kwa neno lake, naye ataishi nao wakati maskani yake itakapokuwa pamoja na wanadamu. Hiyo ni Danieli 1 mpaka Danieli sura ya 12. Imeshaisha. Mambo mengine tutakayokutana nayo hapo, wanyama na miaka kadhaa, Ni mambo ambayo yanatoa tu ramani kuelekea katika urejeshwaji wa mambo haya wakati Yesu atakapotawala katika ufalme wake akiwa na raia waliooshwa kwa neno lake, ambao atakaa nao uso kwa uso, watamwona kama alivyo wakati maskani yake itakapokuwa pamoja nao. Bwana akubariki. Karibu tena tutakapoendelea wakati mwingine na mfululizo wa masomo yetu. Bwana akubariki na tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ajili ya masomo haya. Endelea kutubariki na kutuvuvia kweli nyingi za kushangaza, ili mwisho wa yote tujitayarishe kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Lakini tunapojitayarisha sisi, tusiwaache ndugu zetu na marafiki zetu, ili unaporudi tukute sote tuko tayari kuwa na wewe. Tunaomba katika jina lake Yesu. Amen.